Umeniambia kuhusu interview kama na control ama nini. Si control mambo ya interview. Lakini najua kafanya interview. Sijaifuatilia yote, kaniambia nimeongelea hiki, nimeongelea hiki. Sijaona kibaya alichokiongea.
Sasa changamoto inakuja hapa. Mayele si alisaini mkataba mwaka mmoja na Yanga?
Sitaki kuingia kwenye details. Umeniuliza kuhusu interview, nimekwambia interview yake, kanifahamisha alioifanya na sioni kama kuna ubaya. Sioni kama kuna mtu kamuongelea vibaya ama kuna nini. Lakini ukianza kuingia kwenye details, alisaini mkataba wa mwaka mmoja, alifanya hivi, siingii huko. Kwani kuna hiyo interview haijaamka?
Sasa
Hebu sikia, subiri. Kuna nini msabaha ambacho kimeongelewa vibaya au kuna kitu, kuna tatizo?
Mimi nahitaji tu ufafanuzi. Kwa mfano, Mayele mara ya mwisho tumeambiwa amesaini mwaka mmoja, anaendelea mwaka msimu unaokuja na Yanga. Lakini anasema amepata ofa Qatar, amepata ofa nyingi.
Sabaha. Sabaha.
Anazungumziaje ofa wakati ana mkataba na timu?
Sabaha. Sikiliza Msabaha. Leo yako unaijua, kesho yake huijui. Sina naelewa. Kama Mayele alizungumza leo hivi, kesho ni ya Mungu. Na kama kuna ofa zimekuja mezani, hakuna ubaya. Ofa zinakuja kwenye meza hata kama una mkataba.
Lakini kuziongelea ni sahihi?
Uziongelea yani aje?
Yani una mkataba na timu A, alafu muda wa mkataba wako haujafika mwishoni, unasema nimepata ofa na timu nyingine. Huoni kama hapo utaingia kwamba kuna timu imekufuata wakati bado una mkataba, jambo ambalo FIFA hawataki?
Hapana. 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 Kwani wewe hujasikia Yanga anasema wamepokea ofa nyingi sana za Mayele?
Wao ndo wana mamlaka ya kusema kwa sababu wana mkataba naye.
Na hapana. Inawezekana wamemjulisha kama tuna ofa zako, kwa sababu klabu ikipata ofa ya mchezaji inakaa naye na kuzungumza, bwana, hapa kuna ofa. Wewe una uhakika gani kama Yanga hawajakaa na Mayele kuzungumza?
Mayele anasema mazungumzo hayajafikia muafaka.
Mimi sijasikia Mayele amesema kama mazungumzo hayajafika mwafaka. Sijasikia Mayele amekwambia, amesema kama mazungumzo hayajafika mwafaka.
Sasa si mazungumzo ya kukamilika, anasubiri uongozi utoke Malawi ndo waje wazungumze, itajulikana Jumapili.
Nani kasema? Sasa ndo msubiri, kama alikuwa anasubiri viongozi waje wajadili, kwa sababu obviously ofa za klabu, ofa za mchezaji zinaenda kwenye klabu.
Aha, kwa hiyo wewe hazijakufikia ofa hizo.
Siwezi kukwambia zimenifikia, hazijanifikia, ni vitu ambavyo ni private.
Sasa Yasmini unavyosema alivyo,
Hapa Yanga sio toka hadharani mara kibao wamesema mpaka wamepokea ofa nyingi sana za Mayele. Wewe hujawahi kusikia?
lakini Yanga nimewasikia ndio,
Sasa
lakini mchezaji sasa si alipaswa asilizungumze hili.
hata hataje kulizungumza kati wao wenyewe Yanga wameshaika hadharani.
Sasa msimamo wenu ni upi?
Sababu wetu. Yaani wewe Msabaha unajiona una akili nyingi sana. Na yeye amekuambia au umeona kwenye interview kwamba basi ameshawaambia kwamba uongozi utatoa tamko kama anabaki ama vipi.
Nimeona kwenye interview
Kwa nini wakuweza? Sababu kila tunakwambia kwa nini huna subira wewe?
watu wameanza kuwa sasa na mashaka, inawezekana Mayele anatingisha ili apewe hela nyingi pale Yanga. Kama ni ofa zimekuja, si tayari wangekuwa ishamwaga hela.
Kwa hiyo watu wasemaje?
Watu wanasema kama inawezekana Yasmini bana unamshauri mchezaji atingishe kiberiti ili thamani yake ipande, Yanga wajipige mifukoni watoe hela nyingi. Lakini kumbe ofa hamna.
Lakini wewe Yanga si wamesema kuna ofa nyingi za Mayele, sasa unaniuliza mimi aje? Mimi mwahi kunisikia nakwambia kuna ofa nyingi za Mayele. Wewe umesema mwasikia Yanga?
Lakini sasa Mayele naye sikazungumza, na yeye kama anazungumza meneja wake lazima unajua alichozungumza.
Ndio nakwambia hivi. Hata kama Mayele kazungumza, si Ameambiwa na Yanga kama kuna ofa nyingi, na nyewe mmeshasikia Yanga mara nyingi wanasema ama.